Hicho wanachokizungumza kwamba mpira wa kurushwa si kona, ukiguswa ama ukienda direct ndio unakuwa hauna offside.
Ne.
Huyu mdau tumweke sawa, asijakaa kuna kitu anakuwa anakimisi hapo.
Kwa unless labda kuna kitu mimi sikijui, lakini muda pekee ambao, yani kitu pekee, tukio pekee ambalo linakuwa halina offside ni mpira wa kurushwa ama mpira wa goal kick. Lakini kona inaweza kuwa na offside kwa sababu kwa mfano kama kona inapigwa alafu watu wote wametoka alafu wewe uko peke yako, hiyo inakuwa nini? Si ni offside? Ni kama penalty vile. Unajua kwenye penalty ukipiga mpira kwa mfano alafu usifike kwa goalkeeper alafu wewe mwenyewe ukaufuata, tayari by default hiyo imeshakuwa offside.
Kuna
Huyo mdau anasema hivyo kwenye tukio la kona kwa sababu mara nyingi kwenye kona si mnakabana yani mpaka kwenye mstari kabisa pale. Kwa hiyo possibility ya kona ni ndogo sana, lakini hujawahi kuona kwa mfano mpira wa kizamani ule kona inapigwa watu wanatoka.
Yes.
Ni kweli.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Offside trap hizo watu wanafanya.
Unaona? Japo nadhani kwenye moja ya amendments za sheria ya offside inasema kwamba refa akikuona wewe unatengeneza ule mtego wa offside anaweza akaiacha kwamba yani itokee, ila usio unatengeneza ule mtego wewe kama beki.
Ukijichanganya tu umejaa.
Okay.
Na mkali ule mpira pia ukiutazama ulivyotoka kwenye kona uliguswa, kuna sehemu ule mpira ulichezwa kwanza.
Ya, unajua Aucho pia aliugusa ule,
Yeah.
Aliugusa.
alafu baada ya kumfikia Baleke akausindikiza
Baleke, akaukusindikia.
Na offside huwa inahesabika pale ambapo pasi inatoka.
ile. Yeah.
Kwa hiyo wakati mpira unatoka kwa Aucho,
Yes.
Ushaondoka kwenye kona sasa.
Baleke alikuwa karibu, ndio mtu wa karibu na goalkeeper kuliko hata mabeki.
Yeah.
Na kwenye ile situation unajua kabla mpira kufika kwa Aucho ulimgonga kwanza beki wa Coast ukaelekea kwenye goli lao.
Yeah.
Naamini pale ndo mahali ambako mwamuzi alipata mgagasiko, na unajua kwa mimi kwenye ile situation siwezi ita ile ni back pass kwa sababu dhamira ya mchezaji wa Coast haikuwa kupiga pasi, ilikuwa ni kwenye eneo zima la kudefend, ila namna ambavyo alitaka kudefend mpira ndo ilikuwa changamoto. Kwa hiyo natamani nijaribu kumuelewa mwamuzi wa katikati, ila mshika kibendera kama ambavyo amezungumza Hans, kuna namna atakuwa ana shida kwa sababu eneo alilokaa, umekaa kwenye kibendera tayari mpira umeshatoka kwenye hilo eneo, ila bado ameshindwa kumsaidia mwamuzi wa wakati.
Naam.
Naona kabisa kuna changamoto.
Okay, sawa sawa. Tuachane na hayo matukio ya waamuzi pamoja na masuala ya uwanja kutokuwa mzuri, hiyo inafahamika. Naam.
Sema matatizo sugu ya waamuzi.
Anayelalamikia uwanja ni nani?
Coach Gamondi.
Wenzake wanacheza wapi?
Kwani kuna ubaya?
Mimi sioni sababu wewe unalalamika uwanja na wengine wanacheza hapo hapo.
No,
Lakini hadi Mwambusi pia kalalamikia uwanja.
unajua iko hivi Evans, iko hivi.
Yaani Mwambusi ni mgeni kwenye hivi viwanja.
Sio mgeni.
Sasa analalamika nini?
No, iko hivi Evans, unasikia? Kwa aina ya football wanaocheza Yanga ni rahisi kulalamikia hali ya uwanja. Unajua ukikutana na uwanja ambao ni mkavu zaidi, haukupi
Ansi, hatuchezi Afrika Kusini.
ngoja nimalizie. Haukupi mazingira ya wewe kucheza aina ya football ambayo unacheza. Juzi mechi ya Prisons na Simba, Fadlu amezungumza wazi kwamba hatujacheza aina ya football yetu kutokana na uwanja. Huyo ni kocha wa Simba. Lazima tukubali Tanzania bado tuna changamoto ya viwanja. Yaani hicho ni kitu ambacho huwezi kukwepa.
Sasa ndo isiyo sababu ya kulalamika kwa sababu bado tutacheza kwenye mazingira hayo hayo.
Tunafanya
Mimi namuelewa Evans kwenye kitu kimoja tu kwamba hawa walimu wanafahamu kabisa kwamba tuna changamoto ya miundombinu ya viwanja, wanafahamu kabisa kabisa. Na wakati mwingine inawezekana unacheza style ya pass pass pass, basi kwa sababu unajua mazingira ya uwanja jinsi ilivyo, unaweza ukabadilika kulingana na uwanja jinsi ulivyo, kwa sababu Gamondi huu sio msimu wake wa
Yeah.
Sio msimu wa kwanza anacheza hapa.
kwanza, ni msimu wake wa tatu sasa, anafahamu kabisa, na huo uwanja sio kwamba ni mara yake ya kwanza kuucheza, ameucheza, lakini maneno yake yasipuuzwe, inabidi pia wahusika waboreshe, kwa sababu tunahitaji ubora wa eneo la kuchezea.
Kwenda kucheza. Yes. Wadili na viwanja.
Hicho ni kitu cha msingi.
Yani uwanja kutokuwa mzuri haiondoi kocha yoyote kuzungumza, kwa sababu timu zinafanya investment, zinasajili wachezaji kwa ajili ya kuja kucheza mpira mzuri.
Naam. Yeah.
Ili ucheze mpira mzuri pia unahitaji pitch nzuri.
Kwenye mazingira yapi sasa?
Ndio maana sheria ya kwanza unasikia nimekuwekea ni pitch. Pitch lazima iwe iko sawa. Ukikutana na pitch ambayo ni kavu, lazima ubadilike kutoka kwenye falsafa zako. Na ukibadilika kutoka kwenye falsafa zako, kuna namna pia unaweza ukacheza vibaya. Umeona? Ndio maana imekuwa ni rahisi kusikia makocha wengi wanalalamikia issue za viwanja. Hii hatutakiwi kuichukulia kawaida kwamba timu zote zinacheza hapa.
Kama nchi lazima twende huko kuboresha viwanja ili ligi yetu iendelee kukaa sawa.
Lakini msimu uliopita Gamondi amecheza kwenye hivi viwanja, wameshinda.
Yeah.
Kati ya vitu ambavyo sikuvisikia kwa Gamondi sana masuala ya uwanja na ili swala ambalo alizungumza hata juzi, swala la wanaopanga ratiba na nini, kama limeanza kujitokeza.
No, alikuwa na no. No, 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 no.
Lakini
Hivi vitu vilikuwa vinazungumzwa msimu uliopita.
Ila sio kwa ukubwa huu.
na nani
Sio kwa ukubwa huu.
Makocha wao wenyewe. No, walikuwa wanazungumza.
Gamondi hakuzungumza kama anavyozungumza leo kwenye viwanja vya away.
No, alizungumza msimu uliopita.
Sio kama anavyozungumza sasa hivi. Tunazungumza hii ni mechi ya ngapi amecheza mpaka sasa hivi?
ya saba
Mkali wa Dimba.
Angalia mara ngapi amelalamika kuhusu viwanja.
Mkali wa Dimba. Nadhani msimu uliopita tulikuwa pamoja. Hizi issue tunakutana nazo mara kibao kwenye kipindi.
Yeah.
Viwanja uchovu, viwanja uchovu. Sasa nashindwa kuelewa.
Uchovu naweza nikamuelewa.
Yeah.
Yaani uchovu naweza nikamuelewa.
Yeah. Yani hicho unachokizungumza ni kweli, malalamiko ya makocha yalikuwepo, lakini sasa kwa Gamondi yani msimu huu ni kama
Yeah. Yeah. Sure.
Imekuwa yani imezidi.
imekuwa
au kama anajishtukia, hebu mtuambie wachambuzi kwamba labda anaona kama mbona vitu vyake haviendi.
No, unajua ukizungumza hivyo unakosea Juma. Ukisema anajistukia, hii ni timu ambayo imescore magoli 13 this season.
Ndio.
Hii ni timu ambayo ina 100% ya ushindi. Hakuna timu ambayo ina 100% ya ushindi kwenye huu msimu kama Yanga. Hii ni timu ambayo ina clean sheet kwenye mechi zote ambazo wamecheza. How comes useme kocha anajistukia? Kinachozungumzwa ni uhalisia ambao unaonekana. Ikizungumzwa issue ya uchovu, utarejea Azam wanazungumza hivyo, utarejea kwa Simba wanazungumza hivyo. Kwa mfano game iliyopita ya Simba, kocha amesema amefanya rotation kutokana na sababu za kiuchovu, alihitaji kupata fresh legs, umeona eh? Lakini ukirudi we mwenyewe ukitazama aina ya games ambazo zinachezwa sasa hivi unaweza kubaini kwamba baadhi ya wachezaji wamefanyaje, wamechoka. And then kuja kwenye issue za viwanja, kwa macho ya kawaida we mwenyewe unaona, yani hatuwezi kujisifia kwamba kwa sasa tumefika huko kwamba tuna viwanja bora kwa maana ya timu zote 16. Bado tuna changamoto, ni viwanja vichache tu ambavyo viko sawa, vinaruhusu mpira uchezeke. Kwa hiyo kama nchi lazima tujipange kwenda huko, tuboreshe viwanja. Ndio maana mataifa kama Angola wamekeza zaidi kwenye viwanja, mpira wao pia unakuwa zaidi. Kwa hata sisi Tanzania tunatakiwa kwenda huko.
Kabisa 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 kabisa, ni jambo la msingi la kuzingatia hilo, na tunapaswa tufanye hivyo ili tuwe bora zaidi na zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.